La Euro liling'oa nanga, na hapa kiukweli Scotland wakaanza kwa mguu mbaya. Kipigo cha mabao 5-1 kiukweli kilikuwa ni kipigo ambacho si kidogo. Na tukiangalia takwimu ya hii mechi kati ya Ujerumani na Scotland, ilikuwa ni mechi ambayo kiukweli wengi walikuwa wameipigia upatu hawa Ujerumani, na kiukweli wakaonyesha wako katika ubora wao. Solana, mechi ya kwanza kabisa ya Euro, na hawa Ujerumani kiukweli walianza kwa kuwapepeta hawa Scotland mabao 5-1. Mechi hiyo ulitarajia ingefunga mabao mengi kama hayo?
Nilitarajia ushindi haswa kama magoli matatu hivi kwa Ujerumani, manake wapo nyumbani, ni mechi ya kwanza na walihitajia sana ushindi manake kuweza kuwafurahisha wale mashabiki wa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri kivyangu mimi sikutarajia sana kipigo cha magoli matano kwa Scotland ambao pia ni baadhi ya timu ambazo ilifanya vizuri sana katika mechi zile za kufuzu Euro mwaka huu, lakini ukiangalia jinsi ambavyo walicheza hawa Ujerumani kuanzia kipindi cha kwanza, kuanzia dakika ya kwanza waliwasukuma sana hawa Ujerumani, hawa Scotland hadi kupata bao la kwanza dakika ya 10. Kijana mdogo sana Florian Wirtz wa timu ya Bayer Leverkusen akifunga bao. Ukiangalia vile vile dakika ya 19 naye mchezaji Jamal Musiala ambaye alikuwa mchezaji man of the match, mchezaji bora katika mchuano huo akiweza kufunga bao nzuri sana na nafikiri Ujerumani ni baadhi ya timu ambazo ni za kuangaliwa sana katika mashindano haya, ikitegemewa kwamba wapo nyumbani, hilo la kwanza, na vile vile jinsi ambavyo wanacheza ukiangalia safu yao ya kati, safu yao ya ulinzi, jinsi ambavyo wanacheza na vile vile safu yao ya ulinzi, nafikiri ni baadhi ya timu za kuangaliwa sana, na kuwapiga hawa Scotland mabao 5-1 ni ujumbe mkubwa sana walikuwa wanatumia timu pinzani.
Kiverengo, ukiangalia hawa Ujerumani ni vitisho wanaonyesha ama wako katika ubora?
Nadhani wajukuu hawa wa Adolf Hitler kwa maana ya Ujerumani wanatumia faida ya michuano kuwa nyumbani kwa ubora wao. Ujerumani ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni wazuri sana, akina Toni Kroos, wachezaji ambao wana experience ambayo kocha anahitaji. Nafikiri kwenye mchezo wa jana vijana wa Steve Clarke kwa maana ya Scotland walikosa umakinifu na kwamba nafikiri kwamba ule mashabiki kuwepo kwa mchezaji wa 12 kwa faida ya Ujerumani kuliweza kuathiri sana vijana hawa wa Scotland, na tukaona Ujerumani wakaibuka na ushindi mnono sana nyumbani na wakaanza hatua hii ya Euro 2024 kwa ushindi mnono zaidi katika lile dimba ambalo walicheza kule Ujerumani.
Kombe hilo la Euro litakuwa linaendelea hii leo majira ya saa 10. Kutakuwa na mechi ya Hungary, watakuwa wanakipiga dhidi ya Uswizi. Hispania watakuwa na